Tunakumbuka mwaka mmoja uliopita klabu ya Young Africans iliweza kufanya uchaguzi ambao ulimweka madarakani Dr. Mshindo Msolla pamoja na makamu wake Lugano Frederick Lugano Mwakalebela, na leo au wiki hii wanatimiza mwaka mmoja ambao wamekaa madarakani, na hapa Bona TV tumechukua hatua za kumtafuta makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Lugano Mwakalebela na kupiga naye stori. Kwenye laini niko na Frederick Lugano Mwakalebela. Frederick Lugano Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria, mwaka mmoja ambao mmekaa madarakani, ni kipi ambacho unaweza kusema mnajivunia au kipi ambacho unasema unajipiga kifuani na kusema yes, tumefanya jambo kunako mwaka mmoja kuitumikia Young Africans?
Vitu ni vingi ambavyo tumevifanya na watu wameviona, lakini cha msingi kwanza ni kuleta umoja, amani, upendo na mshikamano kati ya wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, ambavyo umeona hakuna mgogoro wowote ambao umeweza kutokea katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambacho tumekuwa tuko madarakani. Hiyo ni jambo kubwa sana katika kuhakikisha kwamba klabu inaweza kusurvive, kwa sababu pasipokuwa na amani, utulivu, klabu hauwezi kuiendesha na hivyo hamwezi mkafika katika malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo ni jambo kubwa la msingi ambalo wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanapenda kujivunia na kwenda kifua mbele. Lakini kikubwa kingine cha pili ni swala zima la kuwa na klabu ambayo ni very strong, klabu ambayo ni ushindani. Kama unavyoona katika msimu huu, kwa maana kwamba sasa tunashika nafasi ya tatu na mtu wa nafasi ya pili ametuzidi pointi moja na tuna vikao, lakini bado kuna mechi nyingi zinakwenda, na pia tumekwenda kwenye robo finali ya Kombe la Federation. Kwa sababu unapokuwa unaanzisha klabu, unaanzisha klabu kwa maana ya kutaka kushinda na kuchukua vikombe viko mbele yako. Kwa hiyo sasa hivi klabu yetu inafanya vizuri hadi sasa hivi tunashika nafasi ya tatu na kwenye FA tunashika na katika nane bora. Haya yote ni mambo ambayo ni ya kujivunia. Na katika mpira kama unavyojua kwamba ushindi ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya vizuri, na kama unavyojua sisi tuko na watani wetu ambao ni klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Tumeweza kukutana nao katika mechi mbili za ligi kuu ya Tanzania bara, tumetoka sare mechi moja na tumeshinda mechi moja. Hili ni jambo kubwa na la faraja kwa wapenzi wetu, wanachama na mashabiki wanapoona kwamba klabu yao ina ushindani na inafanikiwa kuweza kumfunga mtani wake wa jadi, kwa sababu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara hawa watani wa jadi wanapokutana wanakuwa kuna tension kubwa, lakini sisi tumefanikiwa kuwafurahisha washabiki wetu, wapenzi na wanachama. Jambo la tatu ambalo tukajivunia sisi ni swala zima la mabadiliko, kwamba tumeanza katika mchakato kwenda kwenye mabadiliko ya kweli ya kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans inakuwa ni mojawapo ya vilabu mashuhuri na maarufu katika bara la Afrika. Na hapa juzi kama tulivyoeleza kwamba tumeingia mkataba na wenzetu wa La Liga, na kama mnavyofahamu La Liga hawa ndio wanasimamia ligi kuu ya Spain, na ligi kuu ya Spain ni ligi ambayo ni bora katika dunia, ni mojawapo ya ligi bora katika dunia. Hivyo basi Yanga inaelekea huko. Kwa hiyo ningependa kuambia kwamba tunapokwenda kwenye mabadiliko ya kufanya Yanga iweze kusimama na kujitegemea, basi ujue kwamba tunakwenda kwenye modo ambayo inatambulika kidunia na kimataifa. Kwa haya ni mafanikio ambayo nikasema mafanikio makubwa ambayo tunakwenda nao. Tulipokuwa tunaingia madarakani, tulizungumzia swala zima kwamba tunataka tuifanye Yanga tudhibiti nembo. Kwa maana hiyo watu mmeona tumeweza kudhibiti nembo yetu ya klabu ya Young Africans kwamba isitumike na wachache wakajifaidisha. Tumeweza kuingia ubia na wenzetu wa GSM ambao tumeweza kutengeneza jezi iliyo bora kabisa kwa hapa Tanzania. Huwezi kulinganisha na Afrika Mashariki na Kati, hakuna jezi bora kama klabu ya Young Africa ambayo kila mtu anajivunia anapoivaa na anaona iko. Kwa hiyo si tu kwamba kwa ubora wa jezi, lakini tunamaanisha kwamba tulisema tutadhibiti watu ambao wanatumia au wanatumia jezi za klabu ya Young Africans kwa faida za watu wachache. Sasa tumedhibiti, tumepata tuna contractor ambaye tunafanya naye kazi na ambapo Yanga anapata kipato kinasaidia kuweza kuendesha klabu. Kingine kikubwa ni kuongeza wafadhili. Tumeingia tukuta kwamba tuna SportPesa peke yake, lakini tumepambana, tumeweza kumuingiza GSM, hali kadhalika tumeweza kumuingiza na Taifa Gas. Hawa ni sponsors ambao wamefanya kazi kubwa sana na tumekwenda nao kuhakikisha kwamba ligi imesogea. Lakini kingine, kama tunakumbuka, tulikuta kwamba kuna madai makubwa sana mshahara kwa wachezaji, lakini tumeweza kuingia kwenye klabu ya Young Africans, tumeweza kuondoa hili tatizo la mishahara. Hatuwezi kusema kwamba tumelifuta kabisa, lakini yale manunguniko yaliokuwa yanafanyika tulivyokuwa tumeyafuta na kadhalika na kadhalika, lakini tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapunguza ili gepu na wachezaji angalau wanakuwa wanaweza kwamba wanapata mishahara yao. Na kingine ni kama tunavyofahamu kwamba juzi tunaweza kuzindua application ya Yanga pamoja na website, ambapo Yanga sasa washabiki, wapenzi na wanachama wanapata fursa kubwa ya kuweza kupata taarifa za klabu yao kutoka katika maeneo husika badala ya taarifa za mtaani ambazo zimekuwa zina upotoshaji. Tunajivunia ni kwamba tunategemea katika mkutano wetu mkuu ujao, klabu ya Young Africans itakutana na wanachama kwa kuweza kubadilisha katiba yetu ili katiba yetu iweze kuendana na mambo ya kisasa ambayo sisi kama viongozi kwa madarakani ningependa tuweze tukafikia. Kwa hiyo kwa uchache naweza nikasema kwamba hayo ni baadhi tu ya mafanikio ambayo tumeyapata, ambayo tulisema kabisa kwamba wakati tumeingia madarakani tutafanyia kazi, na kweli tunafanyia kazi kwa kiasi chache. Kwa hiyo katika mwaka mmoja tumefanya mambo kama hayo ambayo labda wengine wanaweza kutumia miaka 4. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba katika siku zijazo ambayo tunapewa nafasi ya kuweza kuiongoza klabu ya Young Africans, basi kuna makubwa mengi zaidi yanakuwa yanafanyika. Lakini pamoja na hayo, ningechukua nafasi hii kuweza kuwashukuru wapenzi, washabiki, wanachama, wachezaji wa klabu ya Young Africans wote kwa ujumla wetu kwa mshikamano mkubwa ambao tulikuwa nao katika kipindi cha mwaka mmoja. Mafanikio haya sio ya kamati ya utendaji tu, ni sekretari ya TFF, halikadhalika na wanachama, washabiki wetu, wapenzi na wachezaji wetu, ndio tumetufikishia Yanga hapo ilipo sasa hivi.
Naam, Frederick Lugano Mwakalebela, ni zipi changamoto ambazo unaweza kuzizungumzia kwa mwaka mmoja mmekumbana nazo?
Changamoto zipo, hakuna sema ambazo hakuna changamoto. Kama mojawapo tunaona kwamba katika usajili kuna baadhi ya maeneo ambayo hatukufanya vizuri kwenye usajili, ambapo sasa hivi tunakwenda ku strengthen timu yetu, tunafanya usajili mzuri tu na wa kishindo. Kuna maeneo ambayo ya kwenye upande wa hizi jezi, tumekuja kuona kuna changamoto za jezi feki ziko mtaani, tunaangalia ni jinsi gani ya kuweza kupambana na hili, na pia tumeangalia katika baadhi ya wanachama na washabiki wanapenda sana kuongea na vyombo vya habari ambavyo wanakuwa wanapotosha watu, hatujui kwamba wanakuwa na nia gani na hila gani.
Naam, hakika huyo ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Frederick Lugano Mwakalebela akiwa anamaliza mahojiano nami hapa akizungumzia mwaka mmoja ambao wamekaa madarakani, ni kipi ambacho wamefanikiwa na kipi ambacho wanapambana nacho kuhakikisha kuwa klabu ya Young Africans inazidi kuwa klabu kubwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Na hayo umeweza kumsikiliza kwa umakini zaidi jinsi ambavyo yeye ameweza kueleza. Mimi ni John Richard Marwa, ni Tamaa Saprani, nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na kiburudani ambazo tunakuwekea kila uchao.